Sawa, Mkalaboko. Safu ya ushambuliaji ya Yanga vis-a-vis safu ya ushambuliaji ya safu ya ulinzi ya Simba. Safu ya ushambuliaji ya Simba vis-a-vis safu ya ulinzi wa Young Africans.
Wa Yanga.
Nani ambaye anaonekana kuwa na kazi kubwa ya kufanya kuzuia hawa watu?
Ni safu ya ushambuliaji ya safu ya ulinzi ya Simba kwa sababu ya aina ya watu wanaotengeneza safu ya ushambuliaji ya Yanga. Na ukisema ushambuliaji sio namba 9 tu, anzia namba 6 wale wanne wanaofuata kule mbele. Na faida leo lazima muone kwa kusudi tu atakuletea Max Pia Nzengeli. Wale tunasema ni wachezaji, ukisikia inverted winger ni kiungo kama Smack anakusanya usafi.
Isa, mchezo wa Yanga na Simba katika ngao ya jamii ambao umejaza kuliko yote. Abisai.
Napata mashaka na mimi kiukweli natamani kuona itakuwaje, kwa sababu ndani ya juma moja kwa siku tofauti, tarehe 3 ilikuwa Jumamosi, Simba alikuwa na Simba Day, watu 60,000 walijaza ule uwanja na wengine walikuwa pembezoni mwa uwanja. Lakini Jumapili Agosti 4 watu waliujaza uwanja wa Mkapa kwa upande wa Yanga, na wachache wake ambao waliaminika ni 6,000 walikuwa uwanja wa Uhuru kutazama big screen. Lakini imepita Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, siku 4 tu baada ya Jumapili kuna mechi nyingine ambayo inahusisha zile timu mbili kwenye huo huo uwanja. Ukiangalia mapenzi ya hizi timu unaweza kusema ni rahisi kabisa tutapata 60,000. Lakini ukiangalia mfuatano wa matukio, kwa mfano niliona kuna watu wanaojiwa, kuna mtu anasema mimi nimetoka Kigoma, mwingine anasema ametoka Njombe. Ni umbali mrefu na ni siku ya kazi, kwa hiyo sijajua kama wataweza kuwa na mwamko ule ule kwa timu zote mbili, watazamaji wake kuujaza huo uwanja. Kiukweli nisiwe mtu wa kufunga maneno, nisubiri kuona kama kweli wataujaza. Hofu yangu ni nguvu ya fedha. Unajua kuna wale wanaochangisha kutoka mbali, nauli 100,000 kwenda na kurudi. Wakitoka huko safarini kuna kula njiani, masuala matumizi mengine, kuna tiketi.
Lakini viingilio vya mchezo huu ni vinafanana na vile ambavyo viliwekwa katika mchezo wa Simba na Yanga katika matamasha yao ya mwishoni mwa wiki. Maana pia kuna kiingilio cha shilingi 10,000 na kuna kiingilio pia cha shilingi 5,000.
Kwa hiyo sasa unanielewa kuona matumizi ya bajeti ilivyokuwa. Kwa hiyo kama wakiweza kujaza uwanja, basi haya mashabiki wa timu zote mbili watakuwa wameweka statement tofauti.
Sawa, Mkalaboko, kile ambacho amekizungumza kocha wa Simba Fadlu katika mkutano na waandishi wa habari hapo jana, nikikinukuu, anasema kwamba tunachukulia mechi hii kama mechi nyingine, tunahitaji kushinda ili kuanza vizuri msimu kwa kulitetea kombe hili. Nina uzoefu wa michezo hii mikubwa ya dabi, na ukiangalia timu yetu ni mpya, tutakuwa na mbinu tofauti kuhakikisha tunapata matokeo mazuri zaidi. Ni kauli ya matumaini kwa upande wa mnyama.
Bila shaka yeye ni coach, anajaribu kutoa kauli ya kuutazama mchezo kwa upekee mwingine, sivyo ambavyo shabiki anautazama mchezo kwa uzito wake. Unajua shabiki anautazama mchezo kwa uzito wake, lakini yeye coach anautazama mchezo kwa upekee kwamba ni mchezo ambao anaamini si mchezo kuibeba pressure. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, unatakiwa ukachezwe kama burudani, ukachezwe kwa taratibu, ukachezwe kwa nidhamu. Na kama unavyofahamu, derby ama mechi yoyote nzito inachoweza kukupa matokeo ni nidhamu ya mchezo kuliko ubora wa mpinzani aliyekuwa naye peke yake. Kwa sababu kama unakuwa na nidhamu nzuri ya mchezo ndio unapata matokeo. Na kuelekea derby hii, yeyote mwenye nidhamu nzuri ya mchezo ndiye inaweza kumgarantii matokeo kuliko hata ubora wa timu tunavyoziona. Kwa sababu unaweza ukawa bora, ukikosa nidhamu unaadhibiwa, na timu iliyofungwa ifanye makosa, na makosa ndio nidhamu kwenye football.
Ndio.
Kwa hivyo coach anapozungumza kwamba tunauchukulia mchezo kama mchezo mwingine wowote, maana yake anautazama kwa umakini mkubwa katika nidhamu ya kuweza kuhimili mchezo. Lakini akisema huu mchezo ni maalum sana, pengine unaweza kuleta hatari kubwa. Kwa hivyo kauli ya Fadlu Rahman Davids kama coach kuelekea mchezo huu anayo sababu ya kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia ni mchezo ambao wa kwanza yeye katika mashindano, lakini ni mchezo ambao una utofauti mmoja. Unajua huu mchezo sio wa alama, huu ni mchezo wa kuinguana, kutoana. Kwa hivyo huo una umaalum wa mahitaji. Coach yoyote chochote anachokipeleka kiwanjani, matokeo ndio jambo la kwanza, na matokeo yenyewe ni ya ushindi, sio matokeo kwamba mimi nikitoa sare nitapata alama moja au la nikishinda nitapata alama 3. Kwa hivyo namna mchezo ulivyo ndio ambavyo coach anajaribu kuzungumza katika upana huu kwamba ni mchezo ambao unautazama kama mchezo mwingine, lakini coach hawezi kuwa na extreme pressure kwamba sasa yeye ndio awe na hivyo, sasa wachezaji itakuwaje? Kwa sababu yeye ndio tunaweza kusema ndio nahodha wa chombo.
Itakuwaje sasa?
Sasa nahodha tunaweza kusema kama nahodha ana kifafa, chombo kitakwenda.
Chombo kinakwenda mrama lazima hapo.
Umepanda dereva wa bodaboda na kifafa, kuna safari hapa.
Abisai Miguel Gamondi, nikinukuu kile ambacho alikizungumza, anasema tuko imara kiakili na kimwili, tumejiandaa vya kutosha, hakuna tunachohofia.
Naam.
Sijapata wasaa mzuri wa kuwatazama wapinzani, kwani mechi zake nyingi hazikuonyeshwa. Lakini hiyo sio changamoto kubwa, kwani naandaa timu yangu kwa 75%, 25% ndiyo natumia kumchunguza mpinzani. Ni kocha Miguel Gamondi. Hiki ambacho anakizungumza kikawa ni faida kwa upande wa mnyama Simba, ambaye katika michezo ya Yanga ambayo amecheza mingi imeonyeshwa katika runinga na mingi wameifuatilia, bila shaka wamejua Yanga ni kikosi cha aina gani.
Ni kweli Simba kupitia benchi lake la ufundi wana faida za kujua tu mapungufu ya Yanga na uimara kupitia videos nyingi za hivi karibuni ambazo Yanga wamecheza na mechi zao ziko wazi. Kujua, kuzitumia na kunufaika ni mpaka mechi ichezwe tuone.
Ni swala jingine.
Kujua it's a one thing ambayo haina compromise. Kweli wamepata hiyo faida, lakini wanaitumiaje? Tunasubiri mechi ichezwe. Kwa upande wa Gamondi amesema hajawaona Simba vile inavyotosha kuwa, lakini najua lazima kwenye mpira kuna vitu basic. Kuna muda mpira haupo kwenye zoni yenu, lazima muukabe. Kukaba ni kule kule. Kuna muda mna mpira mnakiwa mshambulie, mnatumia mbinu yenu according to mpinzani anavyowarahisishia mchezo. Hivyo vitu vinabaki kuwa vile vile. Kwa hiyo niseme hivyo vitu vya kujuana kuto kujuana vina nafasi hafifu sana kwenye mchezo wenyewe, kwa sababu kama Gamondi anasema Simba itamsurprise kwenye kuiona, itakuwa na wachezaji chini ya kocha mpya, lakini kuna mwanga tumeuona kwenye mechi yao dhidi ya Pere. 50% ya kikosi cha Simba ni wachezaji wapya, 6 ndio walikuwa wale wale, na hao wapya pia kuna ambao wamejionyesha kwamba kuna kitu wanacho wanahitaji kuzuiliwa. Kwa mfano mchezaji ambaye alizungumzwa Joshua Mutale alikuwa anacheza winga ya kushoto kipindi cha pili, mara chache akacheza winga ya kulia kidogo. Ana kasi, ana uwezo wa kupunguza walinzi. Ni mchezaji ambaye kwenye V1 ni mzuri. Tayari uhitaji mechi 6 kujua huyu ni mchezaji hatari. Kwa hiyo Gamondi amemuona kupitia hiyo mechi na alikaa almost dakika 50 na kitu kwenda 60. Kwa hiyo Gamondi kashaona kwamba huyu Mutale ni tatizo. Ana deal na yao yao, atadeal na viungo wake wanaokati na atadeal na beki wake kwa ajili ya kuficha half space kwa Mutale. Hiyo uhitaji mechi 7 kujua.
Pia Debora tuliona ubora wake
Yes, Debora ukiondoa vingine ambavyo alituonesha, ametuonesha kwa nguvu kwamba yeye ni mzee wa kupiga
Ana uwezo wa kupiga,
na anaweza kupiga.
kwa umbali mrefu.
Yes.
watakiwa kupewa nafasi.
Kwa hiyo hiko kitu uhitaji mechi 7 Fatma ukijua. Umeona? Kwa hiyo Gamondi naye kuna vitu kavichukua. Kwa hiyo Mukwala ni striker ambaye kasi yake imeonekana,
Steven Mukwala ambaye alikosa penalty katika mechi
anakimbia sana. Yes, anachaji sana kwenda kwenye maeneo ya nafasi. Kwa hiyo coach ameshajua, kwenye mabeki wangu nani mwepesi anaweza kumatch na yule bwana. Hahitaji mechi 7. Kwa hiyo watu wanaviongea kubwa, lakini kwenye basic mimi naona bado havina nafasi kubwa. Kwa hiyo Gamondi alichokiongea ni kauli kubwa sana. Kocha wa Simba itafakari mara mbili. Anapanga timu 75% kwa namna yake yeye, 25 ndo kwa namna ya mpinzani.
uwanjani.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
That's a big statement kwa kuelekea kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo kumbe Gamondi kuto kuiangalia Simba kwake kwa maelezo haya is not a big deal.
Haimsumbui.
Umeelewa? Kwa sababu yeye anachezaji dakika hizo 75% ni zipi Fatma? Ni muda ambao wana goal kick. Ni muda ambao wana umiliki wa mpira. Ndio wanacheza kama walivyo train. Tulikubaliana tukiwa na mpira kipa aanze kwa mabeki. Kwa maana yake wewe mpinzani utabidi ufanyaje? Ufuate. Ndio hizo 25. Ukifuata utaweza kuzuia hii build up. Ukishindwa wanaingia kwenye phase ya pili. Ukishindwa kwa mpango wao zile 75 na kufunga goli, wanarudi kati waanze upya. Hawana mpira ndio wataanza kujua zile 25 zako zikoje. Lakini wao hawana, wana basic ya kupress juu Yanga vile vile. Kwa hiyo kutojuana mimi naona haina nafasi kubwa. Kuna match reading. Mechi imeanza dakika 15, Gamondi yuko bench atakuwa anashangaa, hii Simba sio ile ya 5. Lakini kumbe naweza kufanya hivi baada ya kugundua hiki.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sioni kama vina nafasi kwa sababu kuna room ya kuvibadilisha. Ndio maana naona Gamondi ana advantage mbele ya coach ya Simba.
Sawa. Sawa Bisai. Zuberi, kwa namna ambavyo tumeviona vikosi vyote viwili kupitia mechi zao ambazo wamecheza, Simba tukiona katika mchezo mmoja, lakini Young Africans takriban michezo minne kutokana na ile michezo ya pre-season kuonyeshwa kwenye TV. Battle litakuwa wapi hasa?
Bato litakuwa kwenye nidhamu nzima ya mchezo mzima, kwa sababu ukiangalia timu zote mbili zinatofautiana staili ya kucheza na zinatofautiana namna ya uratibu wa ulinzi, zinatofautiana namna ya uratibu wa mashambulizi kwa mujibu wa mechi chache tulizoziona kwa Simba na nikiangalia mechi nyingi nilizoziona kwa Yanga. Kwa hiyo bato ni staili ya kucheza.
System of play. Unajua siku zote vita inakuja kwenye system of play. Lakini tena battle ni swags. Namna gani mnachakata mifumo yenu ya kucheza. Hiyo ndio battle inapokuja. Ukiangalia Simba kwa chini ya Fadlu Davids, ukiangalia haraka bado wanacheza ile fast attack. Hawatofautiani sana na ilivyokuwa chini ya Robertinho wala ilivyokuwa tofauti ya alivyokuwepo nani huyu Benchika.
Benchi.
Hawana tofauti kwa sababu yeye ni pia anapenda kutanguliza mshambuliaji mbele afuatwe kwa haraka. Sasa utofauti unakuja kama unakwenda kumtanguliza mshambuliaji mbele afuate kwa haraka, tabu yao inakuwa moja tu. Wanakuwa sio wazuri sana kuweza kutafuta zile passing lanes eneo la mwisho, hasa wakikutana na timu ambayo inajaza watu wengi kwenye sanduku lao. Lakini shida nyingine inakuja ngumu sana kudisorganize defense kwa sababu wao wanatumia width attack, mashambulizi ya pembeni. Sasa hicho ni kitu ambacho battle linaweza zikazaliwa hapo, na utagundua hata mechi dhidi ya APR, kwa sababu wanacheza deep block, wanajaza watu wengi chini. Shida ilikuwa inakuja wao kwa namna ya kudisorganize defense. Goli lilofungwa na nani huyu aliyekuwa amepiga, ninapozungumzia Deborah Fernandez Mavumbo, ni goli ambalo tunasema ni la kutafuta nafasi, sio kutengeneza nafasi.
Deborah, okay.
Mtu kashuti mbali. Goli lingine lilofungwa lilikuwa ni standard situation foul.
Yaani ule ni uwezo binafsi.
Uwezo binafsi huo, mtu kapambana ndani kafunga. Lakini ku disorganize defense alikuwa anaonekana anafanya peke yake
Mutale.
Mutale. Kwa nini timu eneo la mwisho inashindwa kufanya hivyo? Na utagundua katika michezo yote yote ya pre-season, katika goli 9 walizofunga ni goli moja limefungwa na striker. Maana yake ndio goli lililotengenezwa wazi. Maana yake unajua kwamba shida timu kwenye eneo la mwisho namna gani ya kuingia, anaingiza watu wachache. Sasa kuingiza watu wachache kwenye sanduku inategemea mpinzani wako yukoje kabisa organized defense ili umshambulie akupe hizo nafasi za kupita. Sasa tabu inakuja kwa Simba, ndio ile eneo ambalo na wasiwasi, kwa sababu namna wanavyocheza Yanga, Yanga wana sprint, wanacheza pamoja. Sema sprinting ni ile tunakimbia tunacheza pamoja. Sasa tukiwa tunacheza pamoja, faida yake ni kwamba tunataka tukabe pamoja na tushambulie pamoja. Maana yake wanakuwa wanatumia muda mchache sana kuwa hawana mpira, wanatumia muda mwingi sana kuwa na mpira. Sasa ni wewe namna gani unaweza kuwa na hizo kick and rush tactics kipindi ambapo wamekuachia muda mchache tu utengeneze mashambulizi yako. Sasa mashambulizi yenyewe yanatengenezwa na nani? Ukiangalia aina ya viungo wa Simba wale walioanza wakina Awesu, Mzamiru, sijamuona kiungo anaweza kuchezesha fast attack.
Mzamiru na Ngoma.
Ndio maana hata msimu uliopita walipata tabu sana hawa. Nikiangalia hata wakina Awa, Charles Ahoua akaingia Okajefa Gausin, bado sijamuona mtu aliyenifurahisha kuchezesha fast attack. Ni vile tu walivyokuwa wanacheza hawa APR kufanya deep block ili wapa nafasi kipindi cha pili kuendeleza kutengeneza mashambulizi, kwa sababu pia hawakutengeneza nafasi za wazi. Sasa unakwenda kucheza na timu ambayo ina sprint all over the pitch defensively, maana yake wanakimbia kiwanja kizima wakiwa wanajilinda, wana sprint all over the pitch offensively wakiwa wanashambulia. Maana yake kitu kinachokupa tabu ni zile sekunde za wewe kumiliki mpira, na elite team duniani kote inatumia sekunde 2 tu kurudisha mpira kwenye himaya yake.
Sawa. Sawa, wakati anazungumza Zuberi hapo Mkalaboko, kuna kitu ambacho kingine nimekipata kwamba kwa upande wa Simba mshambuliaji alifunga.
Sasa funga goli moja pre-season yote, alifunga Mukwala Steve, goli moja, goli lilotengenezwa.
Alifunga Mukwala, yes, Mukwala, lakini